Wataua wasanii wangapi?
Kwa hiyo Anjella alikuwa anatoa siri za Harmonize, siri za Konde Gang, au kuna siri gani ambazo alikuwa anazipeleka?
Harmonize alikuwa anatoa details za kazi. Kama unavyojua machawa, mbona utoe nyimbo? Mbona uko kimya?
Angela huyo.
Mbona nini wanamgusagusa Anjella? Si ndio?
Kwa ndio alikuwa anawaambia bwana huku mambo hivi huku.
Ewa bana, sijui bana, mimi naomba tu. Najua yani, najua zile anaanza kuzungumza. Yani sasa na mtoto au sio bana, ambaye mwalimu anamfundisha shuleni. Wewe nyumbani leo umeamka saa ngapi? Atamwambia nimeamka saa 12 wakati ameamshwa saa 1. Umeelewa? Umekula nini? Sijakula kitu wakati amekula. Kwa hiyo majibu anayetoa pale ni ya kitoto. Sawa? Kwa hiyo kama mwalimu unajielewa, unajua jinsi gani uko. Umeelewa sijui? Lakini Anjella alikosea. Ameingia kwenye mtego upande wa pili na yani amejipoteza mwenyewe kwa kifupi. Na ndio maana Harmonize akaongea kwamba wale ambao waandishi wa uchwala na nyinyi madisi uchwala ambao mnadai kwamba eti mimi nashindwa kumwacha mpaka alipe B moja kwa sababu amedai mkataba. Sawa? Kuna pesa kalipishwa. Sikaachwa kiustaarabu. Na ameongea kabisa. Yeye kama yeye amejitahidi kwa uwezo wake umefikia pale. Watokee wengine wamfikishe sehemu tofauti ya pale. Sawa, na ndio maisha yanavyokuwa. Umesoma? Yeye amejitahidi, amemweka pale. Na amesema kuna watu wenye pesa zaidi yake, kwenye watu wenye uwezo zaidi yake, wamchukue, wamsaidie, waendeleze kipaji. Kwa sababu bado mtoto ana kipaji. Umeelewa? Kwa hiyo ameongea kiumakini, kiukweli, kiufasaha bila kupindisha pindisha. Na nchi imetulia sababu mpaka sasa hivi zilikuwa kelele nyingi. Yeye kaongea kila kitu, kamwachia nyimbo zote na kuna baadhi ya nyimbo ibidi zitoke, kamwachia mavideo yote, amwachia ndinga, kamwachia akaunti, kamwachia kila kitu. Na kutaka hata 100, nenda salama. Maisha yanatakiwa yaendelee, yaendelee. Ni kama mtoto mdogo anavuka kwenye familia, ikifika umri wa miaka 18 akishabalea, akishaanza kutaka kuona wanawake, anatoka kwenye ule mjengo anaenda kupanga. Au sio? Ndio maisha yanavyokuwa. Kwa hiyo Anjella tumeshaachana naye kiustaarabu na hatujataka 1 mia. Hatujataka wata shilingi 10. Sio watu wasema aliogopa atasema kwa sababu yeye alilipishwa. No. Sisi hatuwezi kuishi kutokana na matakwa ya watu wanavyotaka. Tunaishi sisi kama sisi tunavyoita. Ndio maana muda umefika wa Chidi na Killy wameondoka. Mambo yameisha. Kimya, sijamsikia mwandishi wa habari anaongea chochote. Sawa. Anjella naye kimya. Nyinyi ambao mna uwezo zaidi yake, endezeni kipaji. Wenye fedha zaidi yake, endezeni kipaji. Sawa. Si mna uwezo? Yaani maisha. Na yeye ni msanii. Mapromoter wako wengi, management ziko wengi, label ziko nyingi. Au sio bana, zina uwezo wa kumchukua zikamweka akawa mbali zaidi ya pale, au sio bana? Au akawa zaidi ya pale. Ndio maisha yanavyokuwa.
Mbona inasemekana page ya Instagram ya Anjella imezuiwa na management ya Konde Gang. Wamezuia page ile pale, na ukiangalia ni muda mrefu Anjella hajaposti chochote kwenye ile page, na kuna page nyingine ya Anjella ambayo imefunguliwa ambayo inaonekana hiyo ndio anaposti posti baadhi ya vitu. Na wewe unasema kwamba ameachiwa kila kitu.
Nikizungumzia account sijazungumzia account ya Instagram.
Account ya Instagram ni kubwa yake, ni account kubwa.
Account ya Instagram ndio maana nakwambiaje, ukiwa kwenye lebo kila kitu ni cha lebo. Sawa? Rayvanny alivyotoka Wasafi kafanyaje? Si alifuta kila kitu? Aanze maisha yake. Sawa? Akafungua account yake. Maana yake ile account ya mwanzo ilikuwa account ya kazi. Haiwezekani uongozi, si ndio bana? Umepata gharama kibao kuapproach wewe account yako, sawa bana? Alafu by the way unatoka tu we, account ni kitu kingine ndugu yangu. Sawa? Tumekuachia kila kitu. Account si unafungua tu nyingine. Mziki si ndio ule ule. Brand si ndio ile ile. Sawa? Na ndio maana tukafuta kila kitu. Unasoma? Futa kila kitu la account. Unasoma? Huwa tunatumika upande wa pili. Si umemwaga mboga? Watu tunamwaga ugali. Lakini ugali wetu leo mwaga sisi, hatujamwaga na mchanga, tumemwaga sehemu ya cement. Maana yake atakula vizuri. Sawa bana? Maana yake ugali wetu sisi tumemwaga na nyimbo tumemwachia, ugali tumemwaga ndinga tumemwachia, ugali tumemwaga nimkwambia account maana yake account yake ya mavumba. Au sio bana? Mavumba yake kwenye account hatujadukua tumemwachia, au sio bana? Kwa sababu tumemtoa kwenye familia yake na tuliiomba baba na mama. Na mpaka tulivyomwacha uongozi umefuata taratibu kama za mwanzo za baba na mama. Muda umefika, mtoto wenu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi pande mbili zimekaa zimeelewana, maisha yameendelea. Na swala la kutoka kwenye lebo sio Anjella peke yake, sio akina Killy peke yao, sio akina Chidi peke yao. Lebo kibao duniani, kuna watu wanaondoka, kuna watu wanakuja, au sio bana? 50 G unit ile pale iko wapi? Au sio bana? Cash Money iko wapi? Au sio? Lakini lebo kama lebo itabaki kuwepo. Umenisoma? Utaondoka, lebo itabaki kuwepo. Umenisoma? Ni sawa sawa na klabu Simba na Yanga. Hata uwe mkubwa vipi mchezaji, utaondoka, lakini klabu itabaki kuwa klabu. Watakuja wengine, wataondoka. Wataondoka, watakuja. Au sio bana? Kwa hiyo Anjella kajifilisha mwenyewe.
Anjella kajipembua mwenyewe kama maji na mafuta. Umenisoma? Anjella kila kukicha yeye kuna gari iko lodi. Unajua unaenda wapi? Upo kwenye rebo. Umenisoma? Unavotoka toka nje tu umeendaenda sisi tunafahamu nini? Kuna maharamia wako watakutumia, kuna maharamia wako watakuongopea. Harmonize ana maadui kibao. Ukikutana na Anjella nini kinachotokea? Si ndio? Ni kumwataki na kuzungumza vitu upate detail tofauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo uongozi wa Konde Boy hatutaki mamluki. Sawa? Sio yeye tu. Kama tulikuambia hadi saa tulimpiga chini, maana yake hata Kajala mwenyewe akifeli tu anabutuliwa. Sawa? Jembe ni jembe, akifeli tu tunabutua. Umesoma? Kikubwa hatutaki mamlu, tunataka kitu kilichosimama. Full stop. Uwe bosi, uwe mkubwa, uwe mtu mzima. Kama tulijaribu kumpigia simu marehemu Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, na akatusaidia. Who is Kajala? He is jembe. He is Buda mnyama. Hata bodyguard kama nyumba hii ukizingua tunakupiga chini, mabodyguard hapo kibao. Four security kila siku watu wa nini K nini sijui ile KS nini sijui ile ina mabodyguard kibao. Unalipa mkwanja, biashara inaendelea. Kwa hiyo banaka sasa hivi hamna kazi za kubembelezana. Hapa kazi mama kashakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kwa staili ile. Au sio bwana, unatuvujishia sisi siri za kambi upande wa pili. Mama mwenyewe kavujisha siri za kambi. Sawa bana.
Alimpokonya gari Anjella.
Anjella tulimpokonya gari kwa sababu gani? Hatukumpokonya gari kama gari kwamba tumempokonya gari asichukue, hapana. Tumempunguzia spidi za kazi. Sawa bana. Ukiwa kwenye lebo au sio bana, unatakiwa uende na spidi za lebo zinavyotaka.
Msanii yuko kwenye record label kubwa ya Konde Gang anapanda bodaboda.
Umenisoma? Sasa Harmonize mwenyewe bodaboda anapanda. Diamond mwenyewe bodaboda anapanda. Kwani bodaboda si usafiri kama usafiri mwingine au? Eh?
Harmonize na Diamond lini mdingano manager?
Baba, bodaboda ni usafiri kama usafiri mwingine tu. Kwani bodaboda ni nini?
Alipofikia Anjella alikuwa akapewa gari, lakini baadaye akapokonywa gari na uongozi, akawa akitaka kwenda studio anaita bodaboda.
Sio alipofikia. Sio alipofikia. Kwani Diamond anaendesha baskeli? Harmonize anaendesha baskeli? Hawana hela. Umeelewa? Diamond anaendesha ile BMW yake. Rolls Royce ziko wapi? Sawa bana, mavieti yako wapi? Maisha ni kubadilika. Umenisoma? Kwa nini Diamond au Harmonize asifanye daladala? Ndio maisha tuliotokea. Umenisoma? Pikipiki ndio maisha ambayo yametuzunguka. Uwe tajiri usio na tajiri. Kuna watu wana pesa, Diamond mchumba, Harmonize mchumba, wanapanda bodaboda na bajaji. Ukiwauliza na kuambia foleni, mimi nawahi kazini. Umenisoma? Yeye ana gari, bonge la gari hapa na kule V8. Hata
Kweli msanii mkubwa kama Anjella apande bodaboda, aite bodaboda, atembee mitaani, mashabiki wanamuona kwa bodaboda, anakatiza mitaa, anaenda studio. Yuko kwenye record kubwa, mtu ambaye anamiliki ma V8, anamnunulia magari ya kifahari Kajala, msanii wake anapanda bodaboda kweli, anampokonya gari?
yeah. Kwa nini gari si anayo?
Alimpokonya.
Unajua alimpokonya kwa sababu gani? Mtoto unayemlea, ukimwambia huu ni muda wa kufanya kipindi, afanye kipindi. Huu subiri na kujibu swali lako.
Sasa kama
Sawa. Huu ni muda wa kulala, lala. Huu ni muda wa shule, shule. Huu ni muda wa kuingia studio, studio. Sawa. Sasa Anjella alijikuta na kazi kubwa ya kuzurura kuliko kuingia studio. Umenisoma? Unamwona Ibra? Ibra atoke bila ratiba. Yeye mwenyewe tu ameshajua kabisa kwamba hapa lazima nitoke kwa ratiba. Hata akienda kununua pizza, kwa sababu anaendana na vipengele vya mkataba vinavyoongea. Sasa wewe kama Anjella muda wote unazurura mtaani, sawa bana? Unafikiri sisi huku kwenye lebo sisi tunakuhisi vipi? Ndio maana tukaamba sasa tunapenda kuzurura. Weka clown hapa.
kwani unapompa mtu kitu, kwa sababu tunajua kwamba alivyopewa pale pewa kama zawadi. Kwani ile gari ilikuwa iko chini ya uongozi wa lebo au alipewa kama hii ni gari yako msanii wetu, hii gari yako, vyeti vyote vyako? Kwa nini unampa mtu kitu afu unakichukua?
Wewe mtoto wako unamnunulia gari? Magari sana yakuta uwanja anatembelea.
Msanii wake.
Subiri sasa. Mtoto kwako wewe unaweza ukamnunulia gari wakati uwani kuna magari zaidi ya matano? Ukanunua gari ya nini? Si ufujaji wa pesa huo?
Sasa kama analitaka ambalo yeye analitaka yeye.
Funguo si ziko sebuleni? Huwezi kuendesha falu yule, huwezi kumwendesha yule tembo mweusi, huwezi kumwendesha tembo mweupe wakati gari yako nalo.
Unataka
Huyo mwenyewe Kajala, sio bana, tumempa range. Umenyelewa? Yule tembo mweusi amuhusu. Tembo mweupe amuhusu.
Maana yake magari yako, kuna gari yako rangi nyeupe na rangi nyeusi.
Kwa unataka useme kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanasemwa zamani, mameneja kipindi hicho, kwamba wanatoa magari kwa wasanii wao lakini hawapi kadi za magari. Yaani ni magari ila kusema nimekupa kumbe ni uongo. Siku ikitokea kutokea akalichukua. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wanakandamiza wasanii wao.
Hamna lebo,
Kwa sababu hawatoi kadi, hawamkabidhi msanii kama hii ni yako kabisa.
hamna lebo, chukua hii. Hamna lebo duniani, chukua hii. Hamna lebo yoyote duniani itike kuchukua we mtaani ikakuendesha ikakupeleka yadi ikakununulia gari ikakwambia kadi ya kwako. Sawa, ile ni biashara mjomba. Lebo yoyote duniani, G Unit, Cash Money, lebo zote za kina nani sijui za kina 69 magenge yao. Sawa? Ukisha sainiwa mjomba, upelekwe room yadi sijui ukachukua gari, upelekwe dukani ukanunue nguo. Kuna taratibu mjomba. Umenisoma? Sasa kama ndo hivyo, wangapi watakaye kuja watanunuliwa magari na wangapi watakayeondoka wataondoka na magari? Unakumbuka Magufuli mara mwisho aliongea nini? Wabunge wote miaka 5 ukishamaliza, kama hujachaguliwa acha vyeti bungeni. Kwa sababu ukiondoka nayo mnaipa serikali nini?
Sasa mbona
Hasara. Ndio maana nakuja hapo hapo. Sawa? Kwamba hata Anjella alivyokuja alikuja na pikipiki, hakuja hata na kitu. Hata Ibra hakuja na kitu. Sawa? Ila wamekuja sehemu ambayo inawalea vizuri. Sawa bana, wanaimba mziki mzuri, lazima tuwape kitu na wao wajue kwamba wanathaminika kwenye lebo.